Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hali ya elimu katika mavyuo makuu ilikuwa ndiyo shetani, ndiyo mwalimu yuko pale mbele, na kama utaruhusu kupeleka mtoto wako hapo, basi that will be the end of her or the end of him. Hii ni miaka 500 tangu sentensi hiyo ilipotamkwa.
Mm.
Mwaka 2017 mwezi wa 10 tarehe 31 kama sijakosea, ndiyo kulikuwa na sherehe kubwa sana pale Ujerumani, ikiwa
Ndiyo.
Lutherans and Catholics, Lutherans and Catholics, Lutherans and Catholics, Lutherans and Catholics.
inaazimishwa miaka 500 tangu bwana huyu alipozungumza maneno hayo. Kwa utangulizi, jina langu ni Cyprian. Katikati yetu tunaye ndugu yetu Richard, na pembeni hapa tunaye ndugu Marongo.
Mm.
Hawa ndio tutakao kuwa pamoja nao katika kujibu swali lililo mbele yetu.
Naam.
Mwanzoni mwa karne ya 5,
Ndiyo.
bara la Ulaya na ulimwengu kwa ujumla ulishuhudia kuanguka kwa dola ya Kirumi,
Mm.
Roman Empire, ambayo imekuwepo miaka kadhaa kabla ya Yesu kuzaliwa, na Yesu ameishi katika utawala wa dola ya Kirumi na akasulubiwa ndani ya dola ya Kirumi.
Mm.
Baadaye akawaacha wanafunzi, akaacha kanisa duniani ambalo kwa wakati ule lilikuwa linafanyia ibada kwenye sebule ya mtu pale walipolia meza ya Bwana, na ndipo hapo Yesu aliwaacha wakiwa wanakusanyikia pale sebuleni.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa sawa kabisa.
Nachotaka kuzungumza hapa kwa ajili ya yetu sisi binafsi na kwa msikilizaji wetu ni kwamba mitume waliendelea na kazi ile na kazi ya injili ikapanuka. Hatimaye tokea mwaka 31 AD ikafika mpaka mwaka 100, mitume wote walikuwa wamekufa kufika mwaka 100, na wakabaki wale waliokuwa wamezaliwa na mitume kiroho.
Ndiyo. Mm.
Wakapeleka kazi ya injili mwaka 200 ukaisha, mwaka 300 ukaisha, hatimaye mwaka 400. Zama hizo zote kuanzia kifo cha Yesu, dola ya Kirumi ilikuwa ikipambana kuzuia nguvu ya ueneaji wa Ukristo. Na Ukristo ilikuwa ni mojawapo ya kikundi cha watu ama cha dini kilichoharamishwa na serikali ya Kirumi iliyokuwa inatawala ulimwengu wa wakati huo, bara zima la Ulaya, especially mataifa ya magharibi, kaskazini mwa Afrika, tukichukulia Morocco, Tunisia, pande za Libya, kuja mpaka Misri na Asia ndogo kweli Uturuki, Ugiriki, ndio kuja mpaka pande za India.
Ndiyo. Na Asia ndogo ile Uturuki pale. Mm. Mm.
Sasa tokea karne hii ya 5, point yetu kabisa, kuja mpaka karne ya 16, zama hizi katika historia ya Ulaya zinaitwa Dark Ages, yani zama za giza.
Za giza.
Na kipindi kilichofuata hapo kinaitwa kipindi cha Renaissance, au kwa lugha nyingine Renaissance ni Kifaransa bila shaka, ikiwa na maana ya rebirth, yani kuzaliwa upya.
Mm. Kuza upya, kizazi kipya, yani
Zama ya Ulaya sasa ilikuwa inazaliwa upya, ndio
ndiyo ambacho baadaye iliitwa kama kizazi kipya.
ya. Kwa hiyo historia ya bara la Ulaya magharibi na zama hizi za giza inasema kwamba ni muda ambao kulikuwa na intellectual darkness. Ilikuwa Ni giza la nini? La kiufahamu.
Lakia
Kiakili.
Giza ambalo lilikuwa limejaa kwenye akili za wakazi wa Ulaya, ambao lilianza mnamo karne
ya tano
Yeah.
ya 5. Kwa hiyo nyuma ya kulikuwa hapo kuna nuru kurudi mpaka huko nyuma, lakini ilipofika karne ya 5 giza likaifunika nini?
kwenda
Dunia.
Dunia
Lakini ikawa mwanzo wa Roma ya kidini.
giza, ndio.
Yaani pale mwisho wa Rumi ya kipagani.
Ilikuwa ndio mwanzo wa Rumi ya kidini. Kwa Rumi ya kidini hii ilipoingia madarakani, bara la Ulaya Magharibi likapata giza la kiufahamu. Kwa nini ilipata giza la kiufahamu? Ni kwa sababu ndizo zama ambazo mwanadamu mmoja alijivika madaraka ya kuwa na uwezo wa kuwaamulia watu juu ya dhamiri zao. Kwa hiyo kuanzia maraisi mpaka mtu wa chini kabisa aliyezaliwa alikuwa yuko katika minyororo mizito sana ya kiufahamu iliyokuwa ikisimamiwa na Roma ya kidini.
Ndio,
Ikalazimika kufungua magereza na kuwasha mioto mikubwa sana ya mateso ya kuzuia wale waliotaka kuhoji juu ya dhamiri na ufahamu wao. Kwa hatimaye ufahamu ule ukazimwa kabisa. Mateso yalipowashwa ndipo hapo tunapata miaka 1260.
na 260,
Sasa hiyo sio mada yetu.
ndio mwenyekiti.
Zama za giza zilipotawala sana katika bara la Ulaya, miongoni mwa watu walioathirika kuliko wengine wote ilikuwa ni viongozi wa serikali na wakuu wa dini. Hao ndio walikuwa watu ambao walikuwa wamenyongwa vibaya sana kiufahamu kuliko mtu aliyekuwa anashika plau la kulima shambani.
Yaani kati ya watu ambao walikuwa ni wamefunikwa katika masuala ya maarifa
Wakuu wa nchi.
Waliokuwa mbumbumbu kabisa kwenye ufahamu walikuwa ni viongozi wa serikali.
mbumbu
Wakati huo tunazungumzia wafalme na makwini
Na malikia.
na mamalikia.
Ukisema queen ni lugha ambayo inaweza kuwachanganya watu.
Ndio.
Malikia
Kwa kuingia kidogo katika historia, tunaweza kuvuta kitabu kimoja na tukamuona miongoni mwa watu wanaoweza kutupa hali iliyokuwa miongoni mwa wakuu wa serikali za Ulaya wakati huyu. Huyo si mwingine bali ni Mwingereza huyu John Knox, ni Mscotland.
ni Mscotland. Ni Mscotland.
Naomba tupate.
John Knox, ili kuonesha kwamba waliokuwa wameasiliwa kabisa na giza hili la kiroho la kumjua Mungu walikuwa ni wafalme pamoja na malikia.
Ndio.
Huyu bwana John Knox alipokuwa siku moja anaongea na Malikia Mary wa Scotland, katika mazungumzo yao John Knox alimwambia malikia maneno haya hapa, tutayasoma baadaye, tutawatajia ni kitabu gani ambayo maneno haya yamenukuliwa.
Ndio.
Kwa kuwa dini ya kweli haitokani na nguvu za asili wala mamlaka kutoka kwa wakuu wa kidunia, bali kutoka kwa Mungu wa milele peke yake.
Haya ni maneno ya John Knox mbele ya Malkia Elizabeth.
Akimwambia habari
Hapana,
Malkia Mary.
Mary wa Scotland,
alikuwa Malkia Mary.
Yeah.
anamwambia habari ya juu ya dini. Maana dini yeye alijua ni kwamba inaandaliwa aidha na viongozi wa serikali na baadhi ya watu. Lakini John Knox yeye anampa maelezo kwamba dini ya kweli haitokani kutoka kwa wakuu wa dunia, bali kutoka kwa Mungu wa milele peke yake. Hivyo raia hawalazimiki kuunda na kuendeleza dini zao kulingana na matakwa ya wakuu wao. Maana mara nyingi ni kwamba wakuu ni watu mbumbumbu kabisa kuzidi watu wengine wote katika dini ya kweli ya Mungu. Haya ni maneno ambayo John Knox alikuwa anamwambia Malkia Mary wa Scotland.
Malkia Mary.
Ni kweli tunathibitishiwa kulingana na historia hii kwamba viongozi wengi wa kipindi kile cha serikali zile za kipindi kile kuhusiana na dini ya kweli walikuwa ni mbumbumbu kwa kipindi hicho.
Na kilichofanya wawe mbumbumbu ni baada ya kuanguka kwa dola ya Kirumi na kukaibuka Rumi ya kidini.
Ya kidini.
Kwa hiyo ikazoofisha ufahamu na serikali zote.
Yaani kakaibokea mtu ambaye anasimamia dini pamoja na serikali zote.
Unaweza kushuka chini hapo uendelee.
Naomba tuendelee.
Sawa.
John Knox anaendelea kumwambia malkia huyu kwamba kama watu wote wa uzao wa Ibrahimu, akitolea mfano, wangekuwa wa dini ya Farao, maana hata kipindi cha nyuma kulikuwa na viongozi,
Sawa.
wangetamani sana kuwa raia wa nani na kuomba mheshimiwa, na kungekuwa na dini gani ulimwenguni? Kwamba kama kipindi kile cha uzao wote wa Ibrahimu wangekuwa ni wafuasi wa nani?
Wa Farao.
Wa Farao.
Kama wasingekuwa na imani nyingine walioitegemea, kama wangetegemea dini ya Farao, ni dini gani sasa ingeenda ulimwenguni?
Imani nyingine ni ya Farao. Ndio?
Ni ya kuabudu masanamu.
Ni ya Farao hiyo hiyo.
Ni ya kuabudu masanamu.
Ndio hiyo hiyo.
Naam.
Ndio.
Ndio.
Au kama watu wote wa nyakati za mitume wangekuwa wa dini ya watawala wa Rumi, kungekuwa na dini gani katika uso wa dunia?
Ni ile ya kuamba wakosaji kwenye misalaba.
Maana ile Rumi ya zamani na yenyewe ilikuwa na miungu yake.
Na
Kwa hiyo kama wote wangefata ile dini ya Rumi ya kuabudu ile miungu, tungekuwa na dini ya namna gani?
ingeshuhudia kuabudu kina Jupiter na Madonna, malkia wa mbinguni.
Ndiyo. Ndiyo.
Sawa.
Hii ni kuthibitisha kwamba dini ya kweli haiandaliwi na viongozi wa nini?
Wa serikali.
Wa serikali.
Sawa.
Hapa chini huyu kiongozi John Knox anapomalizia kusema na maneno ya mwisho ya Mary akimjibu John Knox, anasema kwa hiyo mheshimiwa, unaweza kuona kwamba raia hawafungwi na dini ya wakuu wao, ingawa wanaagizwa kuwatii.
Vizuri.
Malkia Mary alisema, ninyi mnatafasiri maandiko kwa namna moja na wao wanatafasiri kwa namna nyingine. Sasa nitamwamini nani na ni nani atakayeamua? John Knox akajibu, utamwamini Mungu. Ndivyo neno lake linavyosema wazi.
Okay. Nashukuru. Kwa hiyo mwelekeo wa hawa ambao walikuwa wameanza sasa kufurukuta kujitoa kwenye zama za giza, wakati huu England ilikuwa imejitoa kwenye
Uingereza, ile British Uingereza ilikuwa imejitoa katika hii dini ya serikali ambayo ilikuwa inaunganisha Ulaya nzima. Wakawa wao tayari na wao walianzisha mfumo wa dini yao.
Sawa.
Dini yao ambayo ilikuwa chini ya mfalme, ambayo hiyo na yenyewe ikawa ni muundo kama ule ule tu wa ile dini walikuwa wamekimbia, lakini kwa namna ile ile.
Sawa.
Kwa hiyo mbumbumbu ulihamishwa tu kutoka
Alisema Julius Nyerere, Mwalimu Julius Nyerere alisema mara nyingi mtumwa anatamani sana kuwa huru, lakini akishakuwa huru anataka afanye
Ndio.
Anatamani kuwa bwana.
kama bwana wake alivyokuwa anafanya, naye ashike mkongojo, naye aanze kuamrisha.
Sawa sawa kabisa.
Amuru na yeye.
Kwa hiyo kumbe serikali ya Uingereza ilipojikata kutoka kwenye dini ya Roma, nayo walianzisha dini yao ya England, lakini ikiwa na mfumo copyright ule ule wa Kirumi.
Ya Rumi, ndio. Yao. Sawa sawa. Ule ule kama kule walikotoka. Ndio, sawa sawa. Na mfalme akiwa ndio kiongozi ambaye sasa hapa tunasoma kwamba ndio mambumbumbu.
Ni ndiye mbumbumbu ndiye tena akashikilia dini.
Kwa hiyo mbumbumbu akawaongoza wengine katika swala la nini?
La dini.
La imani.
Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wetu, bado hatujapata kichwa cha mada yetu ina nini, inajibu swali gani. Tunataka tupate mwangaza tu wa nyuma ili hapa tunapoenda tujue ni nini ambacho tunazungumzia. Hiyo ni kuangalia hali ya viongozi. Huyo ni mmoja ya viongozi waliokuwa wakitawala katika mataifa mojawapo ya Ulaya Magharibi. Lakini kwa hali ya kielimu, maana tumeona ilikuwa ni giza la intellectual, la kiakili, kiufahamu, ufahamu ulikuwa umenyongwa vibaya sana.
Ndio. La kiakili. Ndio.
Kwa hali ya vyuo vikuu leo tunapozungumza duniani, leo wakati tunapozungumza, saa hii tunapozungumza, kuna jumla ya vyuo vikuu duniani vipatavyo 25,000.
Ndio. Oh, maendeleo makubwa ya kidunia.
University peke yake.
Great universities, highly competitive, and cradle of great geniuses. Let's see which ones lead the global ranking. Top 10 Best Universities in the World 2023. Number 10, Columbia University. Are you ready to know the most central university on the list? This is Columbia. This private university is located on Broadway, Manhattan, and has produced great geniuses for almost 270 years. More than 80 of its students, researchers, and professors have won a Nobel Prize since 1901. That's like an exclusive club for geniuses, isn't it? Amazing statistics. Columbia alumni include presidents such as Theodore and Franklin Roosevelt or Barack Obama, and actors such as Jake Gyllenhaal and Katie Holmes. Who said education was boring? Number 2. Stanford University. Have you ever wondered who is the real talent provider in Silicon Valley? Well, the legendary Stanford University. It's located south of San Francisco, and its campus is one of the largest in the United States at 3,180 acres. It's also known for its entrepreneurial spirit. And companies such as Nike, Netflix, Hewlett-Packard, Sun Microsystems, Instagram, Snapchat, PayPal, and Yahoo have emerged from its classrooms. Also, the co-founders of Google met at Stanford while studying for their PhD. The Stanford library system has none other than 9.3 million physical volumes. Did you know that the internet, as we know it today, had its origins at Stanford? That's right. In the 1970s, the university ran an initial network that later became the internet. Something that left me speechless is knowing that among its alumni there are 30 living billionaires, 17 astronauts, and 21 Nobel laureates. The companies created by their graduates produce no other than $2.7 billion. Yes, billions. For all this, it's not surprising that it has a score of 91 in the rankings. Amazing! Bonus! Before moving on to number 1, let me show you the best universities in Europe and Asia because, as you may have noticed, the list is full of US and UK universities. In continental Europe, the best ranked is the famous Federal Polytechnic School of Zurich, Switzerland, with 76 points. In Asia, we have two institutions with similar scores, Tsinghua University of China with 74, and the National University of Singapore with none other than 72 points. All right, it's time to introduce you to the best university of all. Number 1, Harvard University. Can you imagine a university founded 150 years before the independence of the United States? Harvard was founded way back in 1636. It's a neighbor of MIT, as it's also located in Cambridge, Massachusetts, and is the best university in the world with a score of 98. Harvard shows off 45 Nobel laureates, 30 heads of state, and 48 Pulitzer Prize winners. This university is a world intelligence center. Its 5,000-acre campus is the size of a small town. There are 12 schools, 2 theaters, and 5 museums. You'll never be bored at Harvard, and it's a paradise since it houses the largest academic library in the world with 70 locations and 20.4 million volumes. You can get lost in it for weeks. Most of its students are at postgraduate levels, and 20% of the student body is international. Tuition alone costs $50,000, although there are many scholarships. Its medical school is affiliated with several university hospitals. John F. Kennedy, Bill Gates, George W. Bush, Henry Kissinger, and Mark Zuckerberg attended Harvard. If you want to join the list of greats and rub shoulders with the intellectual elite, Harvard is definitely the university for you. Being a genius has never been so much fun.
Sawa?
Ndio.
Ulaya peke yake ikiwa na vyuo vikuu vipatavyo 13,723. Asia ikiwa na vyuo vipatavyo 5,984.
Ni vingi sana.
Na wakati huo Marekani USA ikiwa na vyuo 4,138. Hiyo ni leo. Lakini zama zile za Dark Ages tunaona kwamba
Zama za giza. Oh,
kuanzia mwaka 1500 kurudi chini kulikuwa na vyuo 80
ndio ile Ulaya nzima, tuseme na dunia.
Ulaya.
Kwa Ulaya tuseme.
Ndio dunia ya wakati huo ilikuwa imeendelea, tukiacha Afrika kidogo ambao kulikuwa na pale Misri,
Ndio. Misri.
Misri, Alexandria.
kile cha Bwana Alexander the Great katika mji wa Alexandria, na baadaye tunaambiwa kulikuwa na chuo huku Timbuktu. Kwa hiyo ni vyuo vya kuhesabu, na hapa Afrika sasa itakuwa ni hiyo. Sasa kwa wakati ule tunapata kwamba Kulikuwa na intellectual darkness.
Giza la kiakili
Ya, lakini sio kwamba kulikuwa kuna vyuo, vilikuwepo vyuo Ulaya, ijapo si vingi kama leo.
Ndiyo.
Sasa kwa hali ya vyuo wakati huo vilikuwa vinatoa nini? Tutachukua miongoni mwa wasomi wa elimu ya wakati huo, na pengine kwa hadhi ni Dr. Martin Luther,
Luther.
akiwa amebobea katika mambo ya kidini. Yeye kuna maneno pale ningependa tuweze kuyanukuu tupate picha ilivyokuwa kwa hali ya wasomi wa wakati huo. Hivi tuje leo.
Tukirejea Luther alipokuwa akizungumzia vyuo vya kipindi kile, katika maandiko yake alisema hivi kuhusiana na vyuo vikuu. Aliandika hivi kuhusu vyuo vikuu: naogopa sana kuwa vyuo vikuu vitathibitika kuwa malango makuu ya jehanamu.
Samahani, huyu tunayenukuu hapo maneno yake ni msomi wa kiwango cha PhD na graduate wa vyuo wa elimu ya chuo kikuu kwa wakati huo wa zama za giza zinakumalizika.
Ni dokta huyu.
Doctor,
Naomba nirudie maneno yake. Naogopa sana kuwa vyuo vikuu vitathibitika kuwa malango makuu ya jehanamu kama visiposhughulika kwa bidii na kwa uangalifu mkuu kuyafasiri na kuyafundisha maandiko matakatifu.
Yeye aliogopa sana, sio kidogo, aliogopa sana kwamba vyuo vikuu itakuwa ndiyo lango kuu
Vyuo vikuu
kuingilia jehanamu.
la kupeleka watu kuzimu kule kwenye moto wa shetani na malaika zake.
watu ndiyo, kama vitashughulika kufundisha maandiko matakatifu na kuyatia nakshi katika mioyo ya vijana.
Aha.
Akaendelea kusema, ninashauri asiwepo mtu yoyote wa kuweka mtoto wake mahali ambapo maandiko hayapewi mamlaka makubwa ya kutawala.
Ndio? Okay.
Hayo ndio maneno ya Bwana.
Alishauri. Kwa hiyo unaweza ukakubaliana na ushauri huo kwamba kabla hujampeleka mwanao mahali hapo unapofikiria, nenda kakague kwenye mahala hapo maandiko matakatifu yanapewa nafasi gani. Kama utakuta hayajaliwi, kwa ushauri wa huyu bwana, usisubutu kupeleka mtoto wako hapo. Ni kweli atakuwa kiongozi, waziri au mfalme, ila amenyongwa kifahamu, ni mbumbumbu.
Yaani ana ni mbumbumbu.
Na wasomi hawa viongozi tunawaona ambao walikuwa mara nyingi, John Knox anatuambia ni mbumbumbu kabisa kwenye mambo ya kiroho. Ni kwa sababu walikuwa wamesoma kwenye vyuo hivyo.
Hivyo ndio sawa sawa kabisa.
James Akin Wiley, History of Protestantism.
Yeah. Protestantism.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hali ya elimu katika mavyuo makuu ilikuwa ndiyo shetani, ndiyo mwalimu yuko pale mbele. Na kama utaruhusu kupeleka mtoto wako hapo, basi that will be the end of her or the end of him. Hii ni miaka 500 tangu sentensi hiyo ilipotamkwa. Mwaka 2017 mwezi wa 10 tarehe 31 kama sijakosea, ndiyo kulikuwa na sherehe kubwa sana pale Ujerumani, ikiwa
Ndio.
Lutherans and Catholics, Lutherans and Catholics, Lutherans and Catholics, Lutherans and Catholics.
inaazimishwa miaka 500 tangu bwana huyu alipozungumza maneno hayo. Sasa pengine msikilizaji wetu anajiuliza, hawa jamaa wanaelekea wapi? Ni kweli hii ni mwanga tu wa kile ambacho tunakwenda kukiangalia. Wakati hayo yanatokea, kitabu cha Yohana kilikuwa kimetangulia kuongea maneno katika Yohana ile sura ya 13, no, sura ya 3
Sura ya 3 na fungu
Yohana sura ya 3.
fungu 19.
la 19.
Ndiyo. Ni haya.
Yohana sura ya 3.
Kwa nini kuwa na ujinga mkubwa wa kiwango hicho katika akili za watu? Fungu la 19.
Imeandikwa. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni.
Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru. Hebu anzia pale juu 16.
Katika fungu la 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa ili kila mtu amwaminie asipotee, bali amwaminie yeye hahukumiwi.
Ndio. Fungu la 10 la 10, twende fungu la 19.
La 18. Fungu la 19, na hii ndiyo hukumu Ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Aha. Kwa hiyo matendo maovu ndiyo yanawakilisha nini?
Giza
Giza. Kwa hiyo ndiyo kusema mwanzoni mwa karne hii ya tano, ya sita, no, ya tano kwenda mpaka karne ya 16 ilikuwa dunia imetawaliwa na nini?
na matendo maovu.
Na matendo maovu. Na hayo yalitokana na kunyonga watu ufahamu, ambao ilikuwa ni matokeo ya kuficha Biblia.
Naam.
Kwa hiyo Yesu yule ambaye alikuwa amekuja ulimwenguni, injili yake iende, ilikuwa imezimwa pale Roma. Na Biblia ikazuiliwa, iwe marufuku kusambaza Biblia, na iwe marufuku kuprinti Biblia, iwe marufuku kuiandika Biblia katika lugha za watu za makabila.
Naam.
Kwa matokeo yake watu wa dunia ikawa ni giza, matendo maovu hayakupata muhukumu. Maana muhukumu na mkosoaji wa makosa ambaye ni Biblia alikuwa amefichwa uvunguni.
Amefichwa uvunguni.
Kwa hiyo nuru ya kumulikia yale matendo maovu, yani tuseme kama tochi sasa ambayo ilikuwa imewashwa kwa ajili ya kumulika yale matendo nini?
Ndio.
Maovu
Maovu
Maovu, ilichukuliwa na ikafichwa chini ili yale matendo maovu yasifanyaje?
yasionekane,
yasimulikwe
Yasimulikwe yakaonekana. Na kwa kitendo hicho maana yake giza sasa au matendo maovu yakatawala badala ya nini? Ya
badala ya
ya wema.
kweli.
matendo, badala ya kweli.
Ndio.
Sasa matokeo hayo ambayo mtu mmoja yeye ama wawili au kakundi kadogo ka watu waliotaifisha dini, waliotaifisha mamlaka ya Biblia, wao ndio walikuwa waamuzi wa kusema hii ndiyo sawa na hii sio sawa.
Wakaifanya mali yao,
Kama wao wakisema sio sawa, basi wewe haijalishi ungetumia jitihada gani, bado isingeweza
basi kuwa sawa
Kuwa sawa.
kuwa sawa. Matokeo yake ikawa ni hicho tulichoona hapo, giza likawa kwa kiwango hicho.
na
Kufikia karne ya 16 kukaibuka kitu kinaitwa Renaissance. Tukaona waandishi mbalimbali wanafalsafa. Ufaransa ndio iliongoza kuwa na wanafalsafa wengi, na dunia ikaenda kwenye mapinduzi ya ufahamu, wakajitoa kwa nguvu. Hayo tumeona yalikuwa ni madhara ya kuzuia, ni madhara ya kuibuka kwa Rumi ya kidini ambayo ilisababisha zama za giza. Lakini baada ya hapo tunaona katika bara la Ulaya taifa la Ufaransa ndio liliongoza kujitoa kwa nguvu kutoka kwenye mamlaka ya Rumi ya
Ndio.
ya Rumi.
kidini. Kukawa na waandishi wengi ambao leo ndio wanagubika
Mawazo kwenye akili za watu, fikra.
mawazo kwenye akili za wasomi wa leo, na zama zile zikaitwa Enlightenment.
Ndio.
Tukaona waandishi mbalimbali wa kisiasa, wa milengo ya kisiasa, secular world. Tunao watu kama kina Thomas Hobbes ambao waliandika vitu vingi kwenye upande huu wa secular. Tukaona baadaye mapinduzi ya Ufaransa yakaleta kile kiitacho leo haki za binadamu. Tukaona uhuru wa serikali kutoka kwenye makucha ya dini.
Ya dini
Kwa inajitegemea yenyewe bila
Serikali ikaanza kuwa na kujioperate nje na nini?
na katiba yake, yani nje na ile ya dini ya Rumi.
Nje na ya viongozi wa dini.
Naam.
Na leo tunaona kuna serikali zinasema hatuna dini. Tukapata sentensi hiyo. Sasa wakati huu ambapo tuko kwenye hali ya namna hiyo, Biblia ina maneno ya kutuambia. Tunaweza ndio tunapata, tunatoka kwenye vyuo vipatavyo 80 tunaenda kwenye vyuo vipatavyo 25,000 duniani.
25,000.
Sasa Isaya 60, lakini ana neno
Naam, nami nitanukuu fungu la kwanza.
fungu la pili.
Naam. Isaya sura ya 60 fungu la pili.
Ndio
Imeandikwa, maana tazama giza litaifunika dunia.
Biblia inaendelea kusema pamoja na maendeleo haya tulionayo ya sayansi na teknolojia, leo Biblia zinaweza kuwa mkononi.
Naam. Naam.
Leo mtu anaweza popote alipo ana Biblia, maana kwenye simu unaipata, dunia yote iko kiganjani. Tuna teknolojia za ndege zinakimbia angani, treni chini ya ardhi, Mpaka chini ya bahari, kutoka kwenye mitumbwi ile ya kanoe ya kupiga na makasia ile leo tuna vyombo vinapita kwenye maji kama wembe
J. Michael Kelly. So that's the way they're going to go into the top end of the race course. The lanes have been established. We are coming.
We are 5, 4, 3, 2, 1. Mark, we're racing the Mick Barron Memorial Championship on Saturday at the Madison Regatta. We'll call it physically into turn number 1. J. Michael.
na chini. Lakini Biblia inasema maendeleo haya yote na vyuo vikuu tunavyoviona havitaleta badiliko
La giza hilo.
la giza lile ambalo tusema matendo yao.
Lile
Hii ndio hukumu ya kwamba nuru ilikuja ulimwenguni, watu wakapenda giza kuliko nuru. Hali hiyo itaendelea ya watu kukataa nini? Kukataa nuru na kupenda nini?
nuru, penda giza,
Giza, kwa maana matendo yao yalikuwa nini?
maovu.
Maovu. Kwa hiyo matendo maovu, kadri tunavyokwenda kufikia mwishoni mwa historia, matendo maovu yatakuwa yameendelea kumount mpaka Yesu anapokuja. Dunia hii itakuwa imegubikwa matendo maovu. Kuna kabila labda inaweza ikabaki.
Anaongezea kusema na giza kuu litazifunika kabila za watu.
Na giza kuu litafunika kabila za watu. Kwa the Dark Ages did not end with the French Revolution.
Haitaishia pale kwenye
Zama za giza hazikuishia kwenye mapinduzi ya Ufaransa. Zama za giza kwa mujibu wa Biblia zinaendelea. Kwa hiyo mapinduzi ya Ufaransa kumbe yalituletea giza, yaliongeza kiwango cha giza, ilikuwa ni kubadilishiwa kete.
ni kama vile mchezo ule wa kamari wa karata tatu. Kwa hiyo kutoka kwenye chakula chekundu kwamba nyekundu umekula, nyeusi umeliwa, ikabadilishwa ikawa sasa nyeusi umekula, nyekundu umefanyaje?
Umeliwa, nyekundu umeliwa.
Umelia.
Umeliwa. Sasa nyeusi ni bora ile nyekundu ya kwanza. Hii ndio ikaleta giza nini zaidi, ambalo Nabii Isaya
Giza kubwa zaidi,
Maana unaliwa ukiwa unajua umekula.
kama tunavyosoma hapa analitabiri kwamba hiki kilichofuatia baadaye sasa katika ulimwengu tunaoishi, pamoja na maendeleo haya ya sayansi kubwa, ile tochi ni kweli itolewa kule ilikofichwa, lakini ikazidi, ilikuwa inawaka huko ilikofichwa, lakini ilipoinuliwa ikazimwa kabisa. Kwa hiyo ikawepo imezimika, yani haimuliki.
lakini imezimika kabisa.
Kwa hiyo unaweza ukawa na Biblia na usishangae leo ndugu yangu kwamba kwa mujibu wa maandiko tunaposema tochi, kwamba kwani tunasema hivyo ni kwa sababu maandiko yanaeleza kwamba neno la Mungu ndiyo taa, kwa mujibu wa Zaburi ya 119 fungu la 105.
Naam. 9.
Naomba ulisome hapo uone.
Naam. Imeandikwa, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Ndiyo. Ndiyo. Hili neno la Mungu ndiyo taa. Sasa taa ya sasa hivi ni kweli imetolewa kule ilikokuwa imefichwa, na kila mmoja kulingana na sayansi ilivyoendelea anaweza akawa anayo, lakini isiyofanyaje?
Naam. Isiyo waka.
Isiyowaka, haiwaki. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na Biblia ndani ya sebule yake, lakini inaweza ikawa iko hapo hiyo taa na haijawahi kusomwa ndani hata ya mwaka mzima au miaka miwili. Na kama inashikwaga, unaweza kukuta kwamba mtu anaishika ni kwa sababu siku hiyo ni ya ibada, na anaishika kama ushahidi tu, yaani kama ina kava lake kama hivi ilivyofungwa hivi, hatabeba hii taa na kwenda nayo mpaka kanisani kwenye nyumba yake ya ibada, na akifika pale ni kuonekana kama anayo tu, lakini maneno mengi anategemea yule anayesema wapi mbele, na akitoka hapo anairudisha, anaiweka pale alipoitoa, haigusi tena mpaka siku nyingine ya nini, ya ibada.
Mbele.
Unataka kunishawishi ya kwamba wakati ule zama za Ulaya kulikuwa kuna mtu mmoja pale juu kwenye msonge ndiye anawalisha watu wote maamuzi katika ulimwengu wa dunia.
Ndiyo, ndiyo.
Ila leo staili ile imebadilika kutoka mtu mmoja amezalisha kopi na nakala za watu wengi wanaofanya kazi kwa niaba yake.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Naam.
Kwa hiyo leo tuna wasemaji kila mahali wanaweza kuwepo, lakini wanaosema maneno, spika zimekuwa nyingi, ila zote zinaongea
ndiyo, ndiyo,
Inatoka kwenye chanzo kimoja.
kutoka kwenye mic ile pale juu.
kwenye chanzo moja, sawa sawa kabisa,
Kwa hiyo tunaweza kusema hivi, uhuru umeongezeka wa kuhubiri neno hili la Mungu na kulifunua kwa watu, lakini ufunuaji huo uko dosage as directed by
Na kwenye mikono ya
mtu
the one
the
mmoja,
who is up.
physician pale juu.
Yes.
sawa sawa kabisa. Kwa hiyo wengi Hii taa badala ya kuiwasha wao wenyewe wamulike humu ndani kile ambacho Mungu ameagiza, maana ndiyo nuru, wanategemea kumulikiwa na taa za watu wengine.
Sawa.
Yaani yeye hana uwezo wa kusoma hii au kumulika hii taa kadri Mungu alivyofundisha, mpaka ategemee mtu mwingine, hawezi kufanyaje kumfafanulia au kumwashia.
Fanulia
Lakini huyo anayemtegemea ndio connection yake imeunganishwa kwa huyo mtu mmoja tena aliye juu ya hao wengine wote.
aliye kwenye chanzo.
Mpenzi na ndio.
Basi tukimalizia fungu hili inasema, bali Bwana atakuzukia wewe. Bwana haishii kusema mpenzi, Bwana haishii kusema tu kwamba giza kuu litazifunika kabila za watu. Bwana ameahidi kwamba
Mtu mmoja mmoja.
wewe utazukiwa na nuru kutoka kwa Bwana. Kwa sababu hiyo haunayo sababu ya kusema kwamba basi ni vyema kuendelea kuwa mbumbumbu hali ya kwamba nuru ipo pale. Itakuwa sasa ni maamuzi binafsi ya kutaka kuwa hivyo.
Kwa hiyo mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Ufunuo Studio, hali hii inayoonyesha giza litaendelea kutawala, na si kwamba hakuna nuru. Watu nuru wanayo, ila haina ladha. Kwa hiyo maandiko yakasema watu walikataa nuru. Hiyo ndio hukumu sasa. Yaani nuru ilikuwepo, ila watu walikataa, watu wakajifinyangia imani zao. Watu leo wana imani, msemo wa Bwana mmoja, zimejaa sheruvu, wanabandua moja baada ya nyingine. Si kwamba Biblia haipo leo kama ilivyokuwa zama za giza. Biblia ipo, ila leo ndio kuna kiwango kikubwa cha giza kwenye ufahamu wa watu. Na wale ambao maandiko yalisema kwamba, historia tuliyosema kwamba mara nyingi viongozi ni watu mbumbumbu kabisa katika mambo ya kiroho.
Naam.
Kiwango hicho kwa mujibu wa Biblia kitazidi mara nyingi zaidi
Kimeongezeka. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, leo viongozi walio wengi ndio wamekuwa mambumbumbu zaidi kuliko
Watu wa
kuliko watu
hao wa
kawaida
wanaosukuma wanaoshika nini plau ni Kiswahili
nyuma.
lau
Jembe la kokotwa la ng'ombe la kulimia
jembe la kukota la ng'ombe, kuliko yule anayesukuma jembe la kukota la ng'ombe. Ufahamu wake ukimuuliza kwa mambo ya kiroho
anaweza akawa yuko
ana nafuu
anamuelewa Mungu zaidi kuliko viongozi.
kuliko kiongozi. Sawa sawa, ndio jinsi ilivyo sasa hivi.
hiyo iko hivyo hivyo,
Sasa maangamizi yatakuwa makubwa kwa hali kama hii. Haishangazi kwamba vijana wetu wengi ambao tunawapeleka katika elimu za juu tunazozipenda sana kwa almaarufu kama vyuo vikuu, kabla hawajahitimu mwaka wao watatu huwa tayari wamekuwa wakomunisti,
yani wakana Mungu.
wamekuwa wakana Mungu. Na mimi ninao mfano wa ndugu yangu mmoja ambaye yeye alipokwenda kuongeza elimu kutoka masters kwenda PhD, aliporudi akawa na definition tofauti ya Mungu, na akaanza kuwafundisha watoto wake pale nyumbani ya kwamba Mungu ni akili fulani tu iko angani inaelea. Baada ya wanaye kuwa wamemuuliza swali, baba, hivi eti kila mahali nikiwa hata niende shule Mungu ananiona? Akasema ni kweli. Wakamuuliza, kwa hiyo Mungu naye ana macho? Akasema Mungu ana macho. Swali tena, kama ana macho sasa ananionaje? Akasema anajua Mungu ni akili fulani iko angani inaelea. Huyo ni mtu ana PhD.
According to PhD document
Na hapo ndo yuko moto, ndo ametoka hata certificate yake
bado haijalaminetiwa.
haijawekewa lamination. Ndio anaongea vitu vya hivyo. Nikamwambia hivi, utawaua hao watoto kama utawafundisha kumuona Mungu kwenye hali ya namna hiyo, hatimaye watakudharau na wewe.
Watakuona na wewe ni akili inaelea,
Maana ukishawafundisha watoto kumdharau Mungu ambaye ni akili fulani tu iko inaelea angani, mwisho wa siku wakiwa huko mitaani wataenda kinyume na yale unayowaambia, kwa sababu hakuna anayewaona kule, ni akili fulani ndio wanaona inaelea angani.
hawachelewi kukudharau.
Tunamshukuru Mungu alisikia yale maneno, hakujibu, maana angeweza kunibadilikia hata mimi, lakini akawa mtulivu. Kwa nini ninachoweza kusema, elimu tulio nayo leo Ilikuwa inasemwa ndiyo lango kuu la vyuo vikuu, ni lango kuu la kupeleka watu jehanamu. Leo kwa mujibu wa Biblia tunapoelekea mwishoni ni maradufu, itakuwa maradufu ya hali hiyo. Kwa hiyo tuseme nini? Tutakimbilia wapi? Tutategemea wasomi?
Maandiko yanaeleza pia katika Zaburi ya 146 fungu la 3, ni hatari kubwa sana kama tutafanya jambo kama hilo. Maana Biblia yenyewe iko wazi kwa mujibu wa hii taa sasa, maana tumeiona ni taa. Inatufundisha nini juu ya jambo hilo?
Zaburi sura ya 146 fungu la 3 imeandikwa,
Ndiyo hatari yake, Mungu alitahadharisha
msiwatumainie wakuu
tusiwatumainie nani?
Wakuu
Wakuu,
wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake.
wala binadamu yoyote ambaye hakuna wokovu kwake.
kwake.
Tukikumbuka kitabu hiki tulivyonukuu maongezi ya John Knox pamoja na Mele, swali hilo nadhani Malkia aliuliza, sasa nitamwamini nani?
Na
Jibu ambalo alitoa ndugu yule mcha Mungu alimwambia utamwamini Mungu. Kwa hiyo tutegemee kumwamini Mungu peke yake ambaye anapatikana ndani ya nini?
Ndani ya maandiko.
ya bibi
Na Isaya anathibitisha kwamba tunapoenda mwishoni mwa wakati hali hii itakuwa mbaya zaidi. Lakini Mungu hakuishia kusema hivyo tu, chini yake aliweka ufunguo kuonesha kwamba tuna nafasi ya kila mmoja kuipokea hiyo nini? Hiyo nuru inaweza kukuzukia. Kwa hiyo swala la kutegemea wakuu ili wakuongoze katika masuala ya imani ni kwenda kuwa mbumbumbu. Na Yesu alisema kama hivyo, kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzake.
wote mwenzie.
Isaya 60 na tunapofunga utangulizi huu, Isaya 24
4 fungu la
Nne hiyo.
na
14
5 na 6. Kuanzia
dunia hii inawayawaya, inalewalewa kama mlevi. Sio inaposema inalewalewa, manake ni kuanzia viongozi. Ukiona chini watu wa kawaida ufahamu, yani hawana direction, manake direction imepotelea wapi?
kwa juu.
Juu kule ndio kumepotea. Kuna msemo watu wanapenda kusema kwamba ukiona suruali ya mtu kwenye matako imechanika na yeye anatembea tu, ujue shida iko kwenye suruali, iko wapi?
Imechanika kuanzia akilini,
Kichwani ndio kuna
kwenye
Kichwani.
shida, si ndio hiyo? Kwa ukiona raia wa chini wanatembea wako vile, ama ukiingia darasani ukakuta wanafunzi wanapiga kelele na mwalimu yuko pale mbele, ujue shida iko kwa nani aliyeruhusu hayo?
Ameshapiga kelele kwanza yeye.
Mwalimu. Mwalimu yuko pale ndio ana matatizo kwenye akili. Kwa hiyo na
Basi kwa kusema hivyo mwenyekiti, Isaya sura ya 24 fungu la 5 inanukuu hivi: tena dunia, nitaanzia fungu la 4. Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
watu wakuu wa dunia
wanadhoofika.
wanadhoofika. Kudhoofika huku kunakozungumzwa, kimsingi kama tungewapanga hapo viongozi wa dunia, utakuta mtu anakuasha koo. Kwa nje wamenawili. Kudhoofika ambako maandiko yanasema ni katika nini? Wamenyongwa vibaya sana kifikira.
Ambayo katika akili
Kwa tuko pale pale intellectual darkness.
darkness.
Na katika fungu la 19, dunia kuvunjika inavunjika sana,
Dunia kuvunjika inavunjika sana.
dunia kutikisika inatikisika sana,
Ndio.
dunia inalewalewa kama mlevi, inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea.
Ndio. Dhambi hizi ndiyo yale matendo maovu tuliyoona. Waliokataa nuru walikataa wakapenda matendo
Ya
Maovu na
maovu, ambayo ndiyo dhambi zenyewe hizo sasa.
Ndio.
Kwa hiyo zinaendelea kuongezeka mpaka mwisho wa siku kamba inayoshikilia dunia itafanyaje?
inailemea, itakatika.
Itakatika.
Andiko linamalizia pale kwa kusema kwamba
Inamalizia kwa kusema mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka, wala haitainuka tena.
Kwa hiyo Isaya anatuthibitishia kwamba haya matendo maovu ambayo ndiyo giza, ambayo ndiyo yanafunika akili za watu, yatakuwa kwa kiwango kikubwa kiasi kwamba dunia itajiangamiza yenyewe, kwa sababu mwanadamu uwezo wake wa kutambua mambo yaliyo mema utafutika na mwisho wake utakuwa ni wa kutambua mambo nini tu?
Maovu tu
Mabaya.
Kila wazo aliwazalo moyoni mwake, zama za gharika wale walifikia, kila wazo aliwazalo moyoni mwake
Ndiyo, ni baya
ilikuwa ni ovu tu.
ni baya tu siku zote.
tu, ndio.
Mtu akiwaza ngoja niende pale kwa Bwana Richard nikamtembelee, yani haendi kwa lengo jema.
Akiwaza alime hawazi kulima kilimo chema. Akiwaza aende, yani kila kitu mtu anawaza nini? Ni wazo baya tu siku zote.
Ubaya tu siku zote.
Hatimaye Mungu akasema sasa isiwe tabu. Akaikunja dunia kuisafisha, si ndio hiyo?
Na
Sasa ndiyo hali hii itakapofikia. Mpenzi mtazamaji wetu, mada tuliyo nayo inaenda kugusia mambo mepesi sisi kabisa tukiyaona katika Biblia, lakini ambayo imekuwa ni giza kubwa katika makanisa, kwenye ulimwengu wa wale wanaopenda Mungu, wale ambao wanaosali, wanaoamini maandiko ya neno la Mungu, imekuwa ni giza ambalo kwa kweli ni shida. Mada yetu ina maneno yafuatayo: mzee wa kanisa, mchungaji na askofu ni majina matatu ya mtu mmoja au ni watu watatu tofauti?
mzee wa kanisa, mchungaji na askofu ni cheo kimoja chenye majina matatu au ninarudia swali.
Unajibu? Sawa.
Ni cheo kimoja chenye majina matatu au ni majina matatu yenye kila jina na muhusika? Ndiyo maana hiyo, ndugu mwenyekiti.
Ndiyo swali letu linavyokaa.
Na
Mzee wa kanisa, mchungaji na askofu hayo ni majina matatu ya mtu mmoja au ni watu watatu tofauti?
Na ikiwa na maana tu labda na mimi kwa kuongezea hapa ili mtazamaji wetu na msikilizaji aweze kuelewa vizuri kwamba mada hii inavyoenda iko kwa njia ya swali kwamba ni majina matatu ya mtu mmoja au ni watu watatu tofauti, ikiwa ina maana kwamba majina haya matatu, askofu, mchungaji na mzee wa kanisa, linamhusu tu mtu mmoja au neno askofu ni mtu mwingine, mchungaji ni mtu mwingine na mzee wa kanisa ni mtu mwingine. Yaani ukiwaleta wanaonekana watatu tofauti, kwa maana ya kwanza. Kwa maana ya pili kwamba hiyo ni ya mtu mmoja, kwamba ukituambia tuitie mchungaji, tuitie askofu, mzee wa kanisa atakayesimama hapo ataonekana ni mtu nini?
Mmoja.
Mmoja. Kwa hiyo nadhani ikiwa na maana hiyo, mwenyekiti, swali lako lilikuwa linalenga hapo ili watu waweze kufahamu vizuri.
Ni kweli kabisa, lakini kama tulivyosema kwamba giza litaiangusha dunia, hatimaye na sisi giza limeangusha meza yetu hapa.
Na
Kwa hiyo kukicha tutakuwa tunaendelea. Ukisogeza mbele hapo utangulizi huu, basi utakutana na video nyingine ambayo ni mwendelezo wa somo hili baada ya kuwa kumepambazuka. Bwana akubariki katika jina lake Yesu.
amin.
Nikualike tupate ombi la kufungua
mada yetu.
mada yetu, lakini pia la kuahirisha kwa muda tunapohamia asubuhi ya pambazuko.
Amina. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tunakushukuru wewe daima kwa wema na upendo wako mkuu kwetu. Tazama, tupo mbele zako masaa haya. Lengo na madhumuni ni kujifunza maneno yako matakatifu ambayo sasa tumeitambulisha mada hii mbele ya ndugu zetu wanaotazama na kusikia maneno haya. Tunapoendelea na mada hii, na kwa kuwa leo ni mwanzo wa utangulizi wa ufunguzi wa mada hii, Baba yetu, kwa njia ya Roho Mtakatifu tunaomba endelee kuwa pamoja nasi sote, ili nuru yako uliyoagiza iweze kuwafikia kila mmoja atakayeweza kuyasikia maneno haya na kuyatazama. Ndivyo tunavyoomba, ni kama vile ulivyoagiza, kwa jina la mwanao Yesu Kristo. Amin.
Amin.
Amen.